Piga magoti, niangalie mbele yako na kuona usiku umepigia kaburi magoti, na kisha mbele yako namuona kuku mweusi anachinjwa. Umeelewa vizuri eh? Na ni ishara kama unapewa mikono yako, kuna vitu unavishika, ni makaburini. Sijajua kama unazika au unafanya nini, lakini nakuona makaburi. Mama, umewahi kwenda makaburini? Umewahi kwenda makaburini?
Ndio, ndio, ndio.
Umewahi kwenda kwenye matambiko?
Hapana.
Ulienda kufanya nini?
Kuna mtu alinipeleka siku nikajiangalia, nani?
Ukajiangalie kwenye nini?
Ndio, kwenye makaburi.
Nini kilifanyika?
Alichinja kuku.
Nimesema nini? Kuna hao watu wanaroga. Kuna hao watu wanaroga. Nimesema nini? Amepiga magoti makaburini, naona kuku mweusi anachinjwa, si ndio? Na ninyi hamjui matambiko, mnadhani matambiko si yakoje? Kile kitendo cha kwenda kwa mganga, umeenda kwenye matambiko. Hata ile ni ibada ya giza. Hapo umekuja kwenye ibada ya ukombozi. Sema amina. Kitendo cha wewe kuja hapo, umekuja kwenye ukombozi. Kitendo cha adui yako kukupeleka kule, amekupeleka kwenye matambiko. Inua hicho kitambaa juu, sema kila aliyenipeleka kwenye matambiko afe katika jina la Yesu Kristo.
Kila aliyenipeleka kwenye afe katika jina la Yesu.
Sema fire. Ambacho msabari huyu mwanamke na kuona matambiko, una kilio na kisa ndani ya maisha yako.
Ndio baba.
Mama, naona watoto watano. Una watoto wangapi?
Sina mtoto hata mmoja.
Hata moja. Kwa nini Mungu ananionyesha watoto watano? Why God is showing me 5 children? Mungu anaonyesha, rudia tena, hauna mtoto.
Sina mtoto hata mmoja.
Hauna mtoto hata moja. Kwa nini Mungu ananionyesha watoto watano? Barikiwa. Nenda ukabarikiwe. Kwa nini Mungu ananionyesha? Ninapotabiri peleka sadaka. Acha kuniangalia, sema amina. Hii unabii unauchukua unakuwa wa kwako, sema amina. Chochote kibaya kitafutwa, chochote kizuri kitakuijia. Sema amina. Umewahi kuota kwenye ndoto umebeba mtoto?
Ndiyo baba.
Umewahi kubeba, umewahi kuota unanyonyesha?
Ndiyo baba.
Umewahi kuota mjamzito?
Ndiyo baba.
Manake umeolewa katika ulimwengu wa kiroho. Katika ulimwengu wa asili mzabibu hauonekani, lakini katika ulimwengu wa kiroho mzabibu mwitu unaonekana. Kanyaga chini, sema nakwenda kuonekana. Sema fire. Hatima imefungwa mama. Mama.
Be.
Mama. Mama, 1 2 3 4 5 6 7. Sema 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nne, nne.
Toa 3. Toa 3 ni 4. 7 toa 3 ni 4.
Ndio.
Ah? 7 toa 3 ni 4.
Ndio. Ndio.
Tena sema nyuma yangu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nne,
Toa 3 ni 4. 7 toa 1 ni ngapi?
sita, sita.
Kwenu mko watoto wangapi? Mko watoto 6.
Ndio.
Na wewe ni wangapi kuzaliwa?
Wanne.
Unaona unataka kuelewa ninapokuambia. Lakini katika kuzaliwa walioko wazima naona watu waliosimama 6, kisha naona kaburi moja, naona 7.
Ndio dadangu.
Mlizaliwa watoto 7.
Ndio baba.
Ah!
Ndio baba.
Hao watu wanaroga, sema fire. Sema fire. Ndio maana nimehesabu mpaka 7, nimetoa 3, naona hiyo ni namba 4. Alafu nimehesabu tena mpaka 7 nikatoa 1, naona watoto 6, moja hayupo. Sema fire.
Fire.
Kila aliyekupunguza apunguzwe hivyo hivyo katika jina la Yesu. Sema fire. Na kati ya watoto wote naona watoto waliofungwa hatima zao, hakuna hata mmoja anayemanifest. Gonga mkono wangu. Stella, Stella ni nani?
Stella dadangu.
Ni Stella dada yako.
Ndio baba.
Kuna mtu mmoja kule anaroga. James, James ni nani?
James kaka mdogo wangu.
Kuna mtu mmoja anaroga. Can I prophesy? Can I prophesy?
Mungu anaketi katikati ya sifa.
Sema fire. Sema fire. Kaa kidogo, nasikia jina Aidan. Aidan ni nani?
Aida ni mdogo wangu wa mwisho.
Aidan ni mdogo wako wa mwisho.
Ndio baba.
Ah!
Ndio baba.
Ah!
Ndio baba.
Allen ni nani?
Aida ni kakaangu wa pili.
Allen ni kaka yako.
Ndio baba.
Kisha nasikia jina Furahia. Furahia, Furahia, Furahia ni nani?
Kakaangu
Hawa watu wameanza kutapika.
Mungu anaketi katikati ya sifa.
Viatu vyangu. Kuna mtu mmoja ameanza uchawi. Kuna mtu mmoja ameanza uchawi. Nani anazuia mwanamke yule asifunguliwe? Anapofunguliwa na wewe ufunguliwe katika jina la Yesu. 24 mwezi wa kwanza mwaka 1973 sawa sawa na 47. Mama, inua mguu wako juu.
Mwaka
Umezaliwa tarehe ngapi?
Tarehe 27.
Tarehe 20 na ngapi?
7 mwezi wa kwanza 1973.
No, unanidanganya. Nimesema tarehe 24. Wewe unasema 27.
24 baba.
Usiende kama unajua tarehe 27. Ngoja nije nikwambie hadi saa ulipozaliwa, hadi mamako alivyolia.
24.
Sema amina.
Amina baba.
Nani ameanza uchawi? Sema fire. Narudia tena, shika mguu wangu. Labda umescan vibaya. Kuna mtu mmoja anazuia nisitabiri.
Fire!
Yes, this is what God showed me. 24, tarehe 24 mwezi wa kwanza stroke 1973. Okay, hiyo sawa sawa kwa Kiingereza si inaitwaje? Maana hata mimi mwenyewe nilitoroka. Sema amina. Sawa sawa na 47. Mama, una miaka mingapi?
47.
47.
Ndio baba.
47.